Nimkaribishe Mwalimu Medad Kiabashasha. Swali lako utauliuliza kwa dakika 3 na swali litajibiwa kwa dakika 5. Karibu sana mwalimu.
Ya, asante, ni muda wa kuuliza swali. Wakati nakwenda kuuliza swali nimesema wazi kwamba nilizani Ustaz Kesedee atatoa udhibitisho wa maandiko yaliyo wazi kwenye Biblia yanayosema kwamba Muhammad ndiye nabii mfano wa Musa. Yeye ameenda kutoka kwenye Qur'ani, wakati sisi tunaituhumu Qur'ani kwamba imewadanganya kuambia kwamba Muhammad ni mfano nabii wa Musa, tunaituhumu Qur'ani. Alafu naleta Qur'ani hiyo hiyo kwamba inathibitisha. Kivipi? Wakati tunaambia Qur'ani inawadanganya na Muhammad mwenyewe aliwadanganya, sio nabii mfano wa Musa. Ndio maana tunakataa hapa, amejipachika tu hapo kwa lengo analolijua yeye. Kwa sababu anajua ili nabii wa kweli akubalike ni lazima Biblia imtabiri. Kwa hiyo akaona nifanyeje hapa, nitoke vipi? Lazima nijipachike humo. Sasa huwezi kutoa andiko hilo ambalo ndio tunatuhumu huko huko. Alafu kuongelea habari ya matendo kwamba Petro ni muongo, aliongelea mataifa. Ukisoma Mwanzo tu 3:15 unabii unatoka pale pale. Na kwanza nikwambie kitu kimoja, anaposema toka mwanzo wa ulimwengu, Petro anaelezea pale ambako Musa alianza kuandika habari za dunia. Maana kitabu cha Mwanzo ni Musa ndo wa kwanza kuandika. Mungu anamfunulia mambo yalivyokuwa kuhusu ulimwengu. Ndiyo maana ya Petro. Ukisoma 3:15 unabii unatoka kuhusu Yesu kwamba atamponda kichwa naye atamponda kisigino. Ni unabii wa Yesu, ataweka uadui kati ya mwanamke na uzao wa huyo nyoka. Inaongelea habari ya Yesu pale. Hiyo ndio maana Petro alikuwa anakusudia. Lakini pia ukaongelea habari ya Luka, habari Maka ipo katikati ya ulimwengu, itawekwa nuru. Hivi aliyekudanganya kwamba Maka ni katikati ya ulimwengu, umesoma shule gani? Hata ungeenda kwenye Google saa hizi itakwambia ni Maka iko katikati ya ulimwengu. Katikati ya ulimwengu ni Middle East, ambayo ni nchi ya Palestina ile. Hata kwenye Google ingia tu, au kwenye GPS chatting itakwambia wazi sio Maka. Unapata wapi hizo habari ndugu? Mbona hizo ni jiografia darasa la kwanza? Lakini sasa mimi nataka niulize swali langu kwa dakika 3, dakika moja iliyobakia. Tunaposoma kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 15 hadi 22, unaeleza wazi kwamba wakati Musa amezaliwa, mfalme alitoa amri ya watoto wa kiume kuuawa. Na tunaposoma Mathayo 2:1 hadi 16, na Yesu alipozaliwa mfalme alitoa amri ya watoto wa kiume kuuawa. Sasa na hizi ndio vigezo vya
Lakini si tatizo. Lakini mimi nimeacha kitu ambacho ulikuwa umeongea hapa uongo. Mungu aliposema katika 5:4-5 naenda kuongea na wakubwa zenu, wewe ukapachika ukatia uongo kwamba hao ni Waashuru, nikakwambia hao wakubwa zenu ni wanani, lakini haukujibu hilo, haukutoa hiyo, ikiwa na maana kwamba uliongea uongo. Lakini mimi nikathibitisha hao wakubwa ambao Mungu anaenda kuongea nao ni Waarabu, nikatoa ushahidi. Sio hilo tu, nikatoa kitabu cha 67 aya ya kwanza Zaburi. Mungu anasema wale wakubwa ni wanani? Mungu anasema wamepata utume, wamepata unabii katikati ya dunia. Wewe umesema katikati ya dunia aliyekudanganya ni nani? Kwamba ni Arabuni, kwamba ni Maka? Nani aliyekudanganya? Mimi nimetoa ushahidi. Qur'ani 42:10. Haya, Qur'ani iwe ya uongo. Wewe ungetupe sasa andiko katikati ya dunia kwa mujibu wa Biblia ni wapi? Mimi nimetoa ni Qur'ani, ushahidi kamili ambako Mungu anaenda kuongea na ndugu ya wana wa Israeli mfano wa Musa, tunapata ni Arabuni. Nimetoa 67 aya ya kwanza mpaka 7. Chikawe alisoma andiko hilo, nikajua wewe utakuja hapo utapinga hilo, na hiyo ndio imekuzika. Ndio imekuzika na ndio imekuua kabisa. Kama Mungu anathibitisha wale anaenda kuongea nao ni katikati ya dunia, yani Arabuni. Bwana Mtume Muhammad tunampata hapo. Ikiwa na maana kwamba Mungu alipomwambia mtume kwamba eba naye nitaleta nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe. Tena haikuishia hapo, ambao huyo nabii kila atakachokuwa anakisema atakisema kwa jina la Bwana. Hakuna popote ambako Yesu alikuwa akisema kwa jina la Bwana, hakuna. Nakuja katika kujibu swali, ameuliza wapi Mtume Muhammad amri ilikuwa ikitoka kwamba auawe. Tunasoma katika kitabu Ar-Rahiq Al-Makhtum katika kitabu cha ukurasa wa 88 88. Tunasoma 88 mpaka 89. Inasema hivi, tukianzia juu hapa inasema wakati Mtume Muhammad alipofika, alipokuwa anaenda angali bado mtoto, alikuwa anaenda na Abi Talib. Alipofika sehemu, Abi Talib akamuuliza, ni jambo gani lililokufahamisha hivyo?
Tunaanzia hapa. Wakati mjumbe wa Mwenyezi Mungu alipofikisha miaka 12, pamesemwa kuwa na miezi 2 na siku 10, Abi Talib alisafiri naye katika safari zake za kibiashara kwenda Sham. Alikwenda mpaka katika Basra. Tunaruka hapa. Alipofika hapo akamkuta Bahira, alikuwa amemtambua mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa sifa zake. Akasema na hali ya kuwa amemkamata mkono wake, akasema, huyu ni bwana wa ulimwengu. Mwenyezi Mungu atampa ujumbe hali ya kuwa ni rehema kwa walimwengu wote. Huyu ni Mkristo, alikuwa ameshasoma vitabu vya kale, anajua sifa za Bwana Mtume Muhammad, akamuona, akaona dalili zake, akasema huyu mtoto ni mtume. Abi Talib akamuuliza, ni jambo gani lililokufahamisha hivyo? Akajibiwa, kwa hakika wakati nyinyi mlipokikaribia jabali halikubaki jiwe lolote wala mti wowote isipokuwa ulipokuwa ukisujudu, na havisujudu vitu hivi isipokuwa ni kwa mitume tu. Anawaambia kitu kilichonifanya mimi nijue ni wakati mlipofika sehemu miti ilisujudu, vilima vilisujudu, na visujudu hivyo isipokuwa ni kwa yule aliyekuwa ni nabii. Mimi ninamuelewa huyu kwa muhuri wa mwisho wa utume ambao uko chini ya mifupa yake na bega lake, mfano wa tuhaha. Na sisi tumezikuta habari zake katika vitabu vyetu huko. Tumezikuta habari za Mtume Muhammad vitabu vyetu huko, maana amesoma kwa Kumbukumbu la Taurati, amesoma katika vitabu mbalimbali, mtume katabiriwa. Akamwomba Abi Talibu amrudishe Maka na asiendi naye Sham kwa kuhofia Mayahudi waliokuwa huko watamuua. Akawaamuru amini yake pamoja na watoto wake warejee Maka. Maana yake alijua kama waliokuwa wanamkusudia kumuua alikuwa ni Bwana Mtume Muhammad. Unasema wapi kwenye ilikuwa inalengwa kwamba uawe? Kitabu hapa kinathibitisha ukienda naye huko Uyahudi watamuua, kwa sababu alikuwa anajua Mtume Muhammad analengwa auawe, na Musa hivyo hivyo alikuwa analengwa auawe, na Mtume Muhammad alilengwa auawe. Alikuwa na ile hofu Bahira. Kutokana na swali lako nimeweza kulijibu. Kitu kingine nataka kukumbusha, vigezo ambavyo unavyovitumia havina nguvu. Nilikwambia katika 3:22 ukianzia 18, nisomee hiyo andiko. Matendo ya Mitume 3:22 uanze 21. Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume sura ya 3:21.
21.
Matendo ya Mitume sura ya 3:21. Samahani kidogo, samahani. Nimefungua Mathayo badala ya Matendo.
Matendo ya Mitume 3:21. Unaona?
Matendo ya Mitume 3:21 ninasoma kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema hivi: ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu.
Unaona, tokea mwanzo wa ulimwengu. Maanake Mungu anaumba nchi, Mungu akasema na manabii. Kitabu kinasema Mungu akasema na manabii. Alisema na manabii nini? Teremka sasa ni kuhusikana na Yesu.
20
Nikauliza hapa, subiri imetosha.
Mwalimu, usiondoke kwanza, una dakika 3 za kuuliza swali. Kwa hiyo tumia huo muda wa dakika 3 na uliza swali. Muda wako wa majibu umeisha. Lakini una dakika 3 bado ambazo utatumia kuuliza swali.
Dakika yangu ilikuwa imekwisha.
Hapa imeisha dakika 5.
Haya, kabla sijaweza kuuliza swali, singebidi nikae nikapange swali. Hapa kwanza nilikuwa ninajibu swali lake. Nilikuwa nataka nijibu swali lake. Swali lake nimelijibu, alafu ninakumbusha kile ambacho alishindwa kuweza kujibu.
kuna
Alafu nitarudia kuja ku
Sawa, basi muda wako umeisha. Sawa.
alafu
Lakini unaenda na kando na kukaribisha mwenyewe.
lakini kuna kumrudisha muulizaji umesahau.
Okay. Okay. Sawa, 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 sawa. Sawa. Tunaendelea na kipindi chetu. Mwalimu Kyabashasha, njoo useme hapa kama umejibiwa swali lako.
Asante. Swali ambalo nimeulizwa ameshindwa kulijibu na wala hawezi kulijibu. Nimetoa mimi andiko wazi kwamba wakati Musa alipokuwa amezaliwa kitoto ng'aa, amri ilitoka kwa mfalme wa nchi, vitoto vyote viwawe na vikauawa, vitoto vyote. Misri nzima ilikuwa ni kilio. Nikasema ni Yesu nabii mfano wa Musa, kwa sababu na Yesu alipozaliwa kitoto ng'aa, amri toka kwa mfalme wa nchi aliamuru watoto wote wachinjwe. Kwanza aliyezaliwa dakika moja wote wakachinjwa, ikawa kilio nchi nzima ya Israeli.
Nikasema ili Muhammad awe ndiye nabii mfano wa Musa, toa aya ambayo Muhammad alipozaliwa mtoto ng'aa, mfalme wa nchi alitoa amri vitoto vichanga viuawe. Yamena kwa Bahira, Muhammad mtu mzima miaka 12, kwamba anakwenda kufanya biashara suna Bahira kule, akamwambia Hussein watamuua. Kwa hiyo Bahira alikuwa ni mfalme, alikuwa anamtahadharisha.
Padri.
Huyu alikuwa ni padri, alafu unakubali huyo padri anatambua tu Muhammad padri leo. Padri ni Mungu kwani? Who is the padri? Mpaka atambue tu Muhammad. Yaani unakubali kabisa kwamba padri katambua tu Muhammad. Unaona raha kabisa. Hiyo kitu wala kiji. Kwa hiyo andiko hakuna. Huyu ni padri ana miaka 12, ana akili timamu kabisa. Anakwenda kwenye biashara na sura mjomba wake. Hiyo sio swali langu. Swali langu, aya gani ambayo awa Muhammad alipozaliwa alikuwa mtoto kidogo ng'aa, mfalme wa nchi alitoa amri vitoto vichanga viuawe na vikachinjwa vyote, akapona Muhammad tu kama alivyokuwa kwa Musa. Toa hiyo aya kwamba aya hii hapa, hujatoa. Lakini pia ukaenda baada ya 67:1 ukasema hiyo imeukamata Zaburi. Jamani, Zaburi ulikuwa ni wimbo Daudi wanaimba, hebu usome mpaka 7. Anaimba kuhusu mavuno, wanashangilia kuhusu mavuno, unachomeka pale katikati ya ulimwengu unatoka nuru ambaye ni Maka. Wapi na wapi?
Nasoma Zaburi ya 67 mstari wa kwanza.
Nitakuja kujibu vizuri baadaye sababu muda wangu unaenda kuniishia.
Biblia inasema hivi: Bwana mwimbishi kwa vinanda vyenye nyuzi, Zaburi, wimbo. Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake, njia yake ijulike duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote. Watu na wamshukuru, na watu na wakushukuru e Mungu, watu wote na wakushukuru. Mataifa na washangilie, naam, waimbe kwa furaha, maana kwa haki utawahukumu watu na kuwaongoza mataifa walioko duniani. Watu na wakushukuru e Mungu, watu na wakushukuru. Nchi imetoa mazao yake. Mungu, Mungu wetu umetubariki. Mungu atatubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha yeye.
Sasa mbona unajua tuhamisha dunia ni wapi? Kama katikati ya Maka ni kama katikati ya dunia ni Maka. Huu ni wimbo na shuru katikati ya mataifa. Yaani mataifa yote duniani yale katika unaposema katikati, kama nilikuwa katikati ya umati. Unakuwa na maana gani? Au juu Kiswahili hicho? Nilikuwa katikati ya umati, nilikuwa naishi katikati ya Wamasai. Yaani wale watu ambao wamekuzunguka wewe unao. Kwa hiyo Mungu yuko katikati ya mataifa, kwa maana watu wote Mungu ndio katikati yetu. Ndio maana ya Zaburi hiyo anaimba kuhusu mazao, walivuna, Mungu amewajalia, wanashukuru. Unapachia kwamba ni Maka, unitatoka nuru Muhammad wapi na wapi? Si kweli. Kwa hiyo nabii mfano wa Musa, naomba uje ujibu swali langu. Ili Muhammad awe ndiye nabii mfano wa Musa, aya gani ambayo alipozaliwa nabii Muhammad akiwa kitoto kidogo, mfalme alitoa amri vitoto vichanga vichinjwe na vikachinjwa, akapona Muhammad kama ilivyokuwa kwa Musa na kwa Yesu. Hilo tu.
Okay. Asante sana. Muda wa maswali na majibu kwa upande wa Mwalimu Medad umeisha sasa hivi. Sasa tunaingia muda wa maswali ambayo yataulizwa na Mwalimu Kesedee. Mwalimu Medad atakuja kuyajibu hapa. Una dakika 3 Mwalimu Kesedee za kuuliza.
5 amalizie kwanza, alafu baadaye 3 aulize swali hapo.
Ana tano la kujibu swali, alafu anauliza swali.
Okay, basi huo muda tulikuwa tujaweka kwa kwenye summary tena kwamba unakuja kujibu tena. Sawa. Karibu.
Asante sana. Nafikiri Medad labda anaweza kuwa sijui nitasema huenda kasahau au labda ni nini. Ulisema watoto wauawe. Nimekupa ushahidi Mtume Muhammad angali bado mtoto. Hawakutoa idadi ya miaka. Ukitia idadi ya miaka unaongeza wewe. Walisema watoto wote wadogo wauawe. Mtume Muhammad alikuwa bado mdogo. Bahira akamwambia huyu atauawa kwa sababu Mayahudi walikuwa wametoa amri mtoto mdogo auawe, akiwemo bwana Mtume Muhammad. Swali lako nimelijibu. Habari ya kusema Bahira alikuwa ni Mkristo, ndiyo alikuwa ni Mkristo. Alafu anasema sababu, kwa sababu walimuuliza, Abi Talib alimuuliza, kipi kinachokujulisha? Akasema tulisoma katika vitabu vyetu. Ndio sababu nakwambia mfano wa Musa alikuwa anamlenga Mtume Muhammad, na tukatoa ushahidi Yesu amemuita Mtume Muhammad ndugu yangu, Musa amemuita Mtume Muhammad ndugu yangu, ikiwa na maana ndugu wa Musa ni bwana Mtume Muhammad. Nimemaliza. Huu ni ushahidi kamili kabisa. Tukienda katika vigezo ambavyo ulivyokuwa unazungumza, nimetoa katika 3:21, anasema tangu mwanzo wa dunia alikuwa ametabiriwa Yesu. Ndio ikasema kama huyu atakuwa ni mfano wa Musa, ndio huyu Yesu ambaye katabiriwa kwa Nabii Musa. Nimekuuliza tangu mwanzo wa dunia, tangu mwanzo wa dunia ni wapi Mungu alisema na manabii? Unipe andiko Mungu anaanza kuongea na nabii fulani, jina lake fulani, anamwambia juu ya Yesu, nabii huyu anamwambia juu ya Yesu kwa ile andiko. Kama hakuna, Petro alichokisema si kweli. Kama anatia ndani uongo, anatia ndani yake uongo, vipi wewe utashikilia kama ni hoja? Haya, nakuja kwa swali langu.
Bado muda wa swali, endelea na summary.
Ni dakika 5. Haya, sawa sawa. Kwa hiyo hilo ndilo la kwanza ambalo nilikuachia hapa challenge. Hakuna kitu kama hicho. Maneno yale ni ya uongo, na ukisoma katika 9:41 Luka, Yesu alikuwa kisha mwambia Petro kwamba wewe umeropoka na imani hauna. Kwa hiyo hicho kitu sio hoja ya kimsingi. Tunataka hoja ambayo iko na misingi. Hiyo haina hoja. Kwa sababu gani? Ndani yake inaonekana uongo, na ulikuja hapo umeshindwa, unaenda kutoeti utaponda kichwa. Nani Mungu alikuwa akisema na nabii? Hakuna kitu kama hicho. Sasa tumerudi katika 63. Hii kwanza nimeshaijibu. Mtume Muhammad Bahira alisema Mayahudi watamuua, bado mdogo. Swali lako kabisa nimelijibu kwa sababu haikutoa idadi ya watoto wa miaka mingapi. Narudi ku 67 aya ya kwanza. Nabii mfano wa Musa ambaye nitaenda kuongea na wakubwa zako. Tusomee Zaburi 67 aya ya kwanza. Nataka watu wote andiko waishuhudie na waone kabisa tumemaliza mada. Mtume aliyetabiriwa ni huyo. 67 aya ya kwanza.
Na
Anza 8 tu mara moja. Anzia moja mara moja alafu uende kumbili.
67:1 Zaburi. Kwa Bwana mwimbishi, kwa vinanda vyenye nyuzi, Zaburi, wimbo. Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake.
Simama. Hii neno kutuangazia nimetoa katika 1:76 katika kitabu cha Luka. Mungu mwangaza wake kwa jamii anakuwa anatumia ni nabii. Nilitoa ushahidi. Kama Mungu anasema hapo ameangaza, bimaana inahusikana iko chini ya himaya ya nabii. Nikatoa na ushahidi. Ameangaza, ametia nabii. Twende mbili.
Njia yake ijulike duniani,
Unaona sasa hapo ilikuwa Israeli, sasa kwa leo njia yake ijulikane duniani pote. Duniani fasi gani? Twende kazi.
wokovu wake katikati ya mataifa yote.
Unaona wokovu wake katikati ya mataifa yote. Hapa inaanza na duniani kote, chini wanasema ni mataifa yote, katikati ya dunia yote, katikati ya mataifa yote. Hapo ndiko ambako Mungu anatia wokovu, bimaana anatia nabii. Niliwaacha swali hapa nikasema hivi, ukija hapa vunja hiyo. Nikatoa ushahidi 42:7 Quran, katikati ya dunia yote ni Maka, yani Arabuni. Sasa we kama kidume, hii wokovu ambao Mungu anatia tena kwa nabii katikati ya dunia, ungetoa andiko kwenye Biblia inayosema hivi katikati ya dunia ni nchi fulani, haujatoa. Kama hujatoa, maanake mimi ninakuwa katika msimamo wa haki, inaonyesha katikati ya dunia ni Arabuni. Nimetoa na ushahidi, na Mungu anasema hapo Arabuni ametia nabii, ndio ule mwangaza. Kama anatia nabii, Kumbukumbu la Taurati, nitatoa nabii miongoni mwa ndugu zako mfano wako wewe. Tunapata kwamba ni Waarabu. Wapi? Katikati ya dunia. Na tunaposema hapo Maka, aliyekusudiwa hapo ni Bwana Mtume Muhammad. Kipi hapo usichokielewa? Na jambo la pili, tunakuja kuona hivi Mungu aliposema hivyo katikati ya dunia. Soma katika kitabu cha Isaya 24 haraka haraka pale.
Kitabu cha Isaya 24:11.
24:11.
Isaya 24:11, ninasoma kwa jina la Yesu.
11.
Biblia inasema, pana kilio katika njia kuu kwa sababu ya divai,
Ndiyo, kuna kilio ha?
Furaha yote imetiwa giza, na changamko la nchi limetoweka.
Furaha yote imetiwa giza, imetoweka kabisa ndani ya Israeli. Kunakuwa yani Israeli kumebakia ukiwa, Israeli kuna.
Ndani ya mji umebaki ukiwa, na lango lake limepigwa kwa uharibifu.
Endelea
Maana katikati ya dunia, katikati ya mataifa
hapo tena,
Mwalimu, dakika 3 sasa za swali.
hapo tena.
itakuwa hivi, kama wakati tukiswapo mzeituni, kama wakati utikiswapo mzeituni, kama wakati uokotapo zabibu baada ya mavuno yake.
Inatosha. Kitabu kinasema katikati ya dunia ndiko ambako Mungu anatia watu. Tutaisoma baadaye. Nataka hapo ukija hapa katikati ya dunia tunaona ndio ule nabii aliyetabiriwa mfano wa Musa. Ni nani huyu na ni wapi hapa kwa mujibu wa Biblia? Swali langu la dakika 3 linakuja. Kumbukumbu la Taurati 18:18. Swali
Kumbukumbu la Torati 18:18, nasoma kwa jina la Yesu.
18:18.
Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayowaamuru. 19. Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayosema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake.
Inatosha. Hapo tunapata mfano wa Musa.
Tumepata, sikiliza swali. Nabii Musa katika utume wake, ukisoma sitaitoa kwa sababu kila mtu anaijua, 19, 14 na kushuka, inasema hivi: pua kwa pua, mdomo kwa mdomo, kichwa kwa kichwa, anayekupiga hiki na wewe umpige hiki. Ili tupate Yesu ni mfano wa Musa. Wapi Yesu alitoa hiyo amri kama Taurati? Wapi alitoa hiyo amri kama Musa? Pua kwa pua, jino kwa jino, jicho kwa jicho, ngumi kwa ngumi. Wapi Yesu alisema hayo ili tuamini kama Yesu ni mfano wa Musa? Asante.
Mwalimu Ustazi Kesedee. Mwalimu Kiabashasha Medad, karibu kwa ajili ya kujibu swali lako. Una dakika 5 za kujibu hili swali. Karibu sana, tunakusubiri wewe huko.
Naona Pastor Kisawa amelipenda hili swali, mtajibu.
Okay? Sawa, karibu kujibu swali hilo, tunakusubiri wewe ujibu hilo swali.
Nenda jibu swali Chikawe. Mimi nitauliza swali.
Karibu sana mwalimu. Anakuja Mwalimu Chikawe. Mwalimu Chikawe anakuja kutusaidia kujibu hili swali. Mwalimu, karibu sana, una dakika 5.
Asante sana kwa swali. Mwalimu Kesedee anauliza ni aya gani Musa, Yesu naye alipewa sheria jino kwa jino. Lakini swali lake ni tofauti na aya aliyoijengea hoja. Aya aliyoijengea hoja haielezi habari za sheria. Aya aliyoijengea hoja tunapata vigezo vya nabii wa kweli na wa uongo, nabii mfano wa Musa. Hebu tusome hiyo 18:18 twende mpaka 22 nje ya mada, yani nje ya maandiko. Swali anauliza nje kabisa ya maandiko. Hapa tunatafuta nabii mfano wa nani? Wa Musa. Sasa pana vigezo pale vilivyotolewa ili kumtambua huyo nabii. Sasa tuangalie vile vigezo ambavyo vimetolewa. Unajua mara nyingi Kesedee akiongea kuna vitu anavyoviweka mwenyewe kichwani mwake. Kwa mfano Matendo 3:21 tumerudia rudia, kuna vitu anaviweka. Hesabu 12:6 kuna vitu anaviingiza yeye mwenyewe. Ameingiza vitu katika Kumbukumbu 34:10 ameingiza vitu, lakini mada aliimaliza mwenyewe. Aliposimama hapa alitoa maandiko mengi akijibu hoja ya mwalimu aliposema Musa alimtabiri Muhammad na alimtabiri Yesu. Akatoa maandiko mengi kweli Yesu alitabiriwa. Yesu alitabiriwa, lakini hakuna maandiko mengi Musa alitabiriwa kwa mujibu wa Biblia. Hebu tuangalie 18:18.
Mimi nitaondokoshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru.
Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Asante. Pointi ya kwanza, huyu nabii lazima neno litiwe na Mungu kinywani mwake. Hakuna ushahidi Muhammad ametiwa maneno na Mungu kinywani mwake. Nenda Yeremia 1:6. Tuone unabii huo unatimia kwa nani? Kwa sababu baada ya Musa walikuwepo manabii wengi, alafu mbele tunaweza kutambua nabii ambaye sio wa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Manabii wako wengi, kuna walioumba wa Mungu aliyeumba, kuna wa Mungu asiyeumba.
Yeremia 1:6.
Yeremia 1:6.
Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu,
Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu,
tazama siwezi kusema na mimi ni mtoto,
siwezi kusema maana mimi ni mtoto.
lakini Bwana akaniambia useme mimi ni mtoto,
Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto.
maana utakwenda kwa kila mtu atakaye kutuma kwake,
Utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru.
nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, mimi nipo pamoja nawe nikuokoe,
Usiogope kwa sababu ya hao, mimi niko pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana.
asema Bwana. Ndipo Bwana akarusha mkono wake
Ndipo Bwana akanyoosha mkono wake akanigusa kinywa changu.
akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Rudi pale Kumbukumbu la Torati. Tunatoa jibu la kwanza, huyo nabii atakayekuja nitatia maneno yangu kinywani mwake. Yeremia anasema Mungu ametia maneno yake kinywani mwake. Sasa huyo atatoa ushahidi, Mungu ametia maneno yake kinywani mwa Muhammad. Naendelea na maandiko 19 pale.
Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayosema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake.
Ndiyo. Ndiyo. Nenda 21.
Nawe ukisema moyoni mwako, tutajuaje neno asilolinena na Bwana?
Nawe ukisema moyoni mwako, utajuaje neno asilolinena Bwana?
Atakaponena nabii kwa jina la Bwana,
Atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisitimie au lisifuate jambo lile.
lisifuate jambo lile wala kutimia, hilo ndilo neno asilolinena Bwana,
Hilo ndio neno asilolinena Bwana, na kwa kujikinai amejinane kwa kunena huyo nabii, usimwogope.
na kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimwogope.
Sasa hapo sisi tunapata ushahidi wa Qurani sura ya 19:88 mpaka 90, ambapo Muhammad anasema makafiri wamesema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
Inakaribia mbingu kuchanika, milima kuanguka, ikakatika vipande vipande kwa tamko hilo. Tangu Musa anatamka, Daudi anatamka, Yeremia ametamka, malaika wametamka, Yesu katamka, sisi tunatamka, hilo jambo halijatimia hadi leo. Na Biblia imetuambia nabii huyo hajatumwa na Mungu, yule ambaye atatamka neno lisitimie. Sasa Kesedee atatupa ushahidi huo. Wewe Kesedee unatakiwa utoe ushahidi wa wazi kwa wazi, wa moja kwa moja. Nenda 12 12:6 Hesabu.
Hesabu 12.
Mimi nakurudisha ujenge hoja kwenye aya uliyoitoa. Kuna vigezo vya kumtambua huyo nabii asiyetumwa na Mungu na nabii aliyekusudiwa kwenye aya uliyotoa. Unatoa aya hii, unauliza kitu kingine tofauti na aya uliyoitoa. Sasa inabidi watu wajue kwenye maandiko ulikotoa kuna nini kimesemwa pale. Nenda 12:6 mpaka 8. Nenda mstari wa 8 moja kwa moja, kwa sababu aya hii imesoma sana.
Kwake nitanena mdomo kwa mdomo,
Anzia 7.
sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa.
Sasa Kesedee akiongea ana neno sivyo, anaondoa, anasema sio kama Musa. Lakini Biblia inasema sivyo alivyo mtumishi wangu Musa.
Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo.
Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi. Kwa hiyo Mungu anaweka tofauti ya kujifunua kwa manabii katika Israeli.
Wala
Kuna manabii atasema nao kwa ndoto na kwa maono. Kwa Musa hatazungumza naye kwa ndoto, hatazungumza naye kwa maono, bali atazungumza naye uso kwa uso. Hiyo ndio tofauti anayoisema pale. Hasemi ya kwamba hakutakuwa nabii tena katika Israeli. Hayo maneno anapachika Kesedee wake kwa kutegemeza maandiko. Lakini sasa nenda katika kitabu nimekufunulia hapo Alulu Almarjani, nimeshafunua kabisa hapo ukurasa wa 67 hadithi namba 111. Pale tuna sifa Mungu anasema
Hadithi Ibn Masud kutoka kwa Abu Ishaq Shaibinai amesema, nilimuuliza Zira bin Ubaish
ndio hadithi namba 111 hapo chini hapo.
hadithi ya Aisha kutoka kwa Masrudi amesema, nilimuuliza Aisha, mama yangu, je, Muhammad alimuona bwana wake?
Hili Aisha. Ndio nilimuuliza Aisha. Sasa tupate ushahidi. Mungu anasema nabii huyo atasema naye uso kwa uso. Yaani kwa Musa anaongea naye uso kwa uso. Kesedee anasema mfano wa Musa ni Muhammad. Je, Muhammad kweli alizungumza uso kwa uso na Mungu?
Akanijibu, zinasimama nywele zangu kwa maneno yako.
Aisha anaulizwa Muhammad kamuona bwana wake, Muhammad kamuona Mungu. Aisha anasema nywele zangu zinasimama kwa hayo maneno yako.
Jua endapo mtu atakueleza mmoja ya mambo matatu atakuwa ameongopa.
Mtu akikueleza moja mambo ya matatu atakuwa ameongopa.
Atakayekueleza kuwa Muhammad amemuona bwana wake ameongopa.
Atakayesema Muhammad kamuona Mungu muongo, atakayesema Muhammad kamuona bwana wake muongo. Sasa ananiashiria hapa kwamba dakika zangu 5 zimeisha, lakini kwa sababu kuna swali la nyongeza nitarudi tena kumalizia maeneo. Asanteni sana kwa kuniangalia.
Sawa jamani. Mwalimu Kesedee, karibu tena utuambie umejibiwa swali lako au hujajibiwa. Una dakika 3 za kufanya hivyo na unasubiriwa wewe na watazamaji wetu kwa ajili ya kuja kuhakikisha kwamba kile ulichokuwa umeuliza umejibiwa au hujajibiwa. Dakika 3, karibu.
Nafikiria tuwe na aibu kwa kweli, masikini.
Safi.
Unajua swali ambalo mimi niliuliza, nimesema hivi, Musa katika utume wake, katika kitabu alichokipewa, alifundisha kwamba jino kwa jino, pua kwa pua, katika utume wa Nabii Musa.
Safi. Muongo. Andiko linasema mwanga wa mataifa umewasukia. Yesu alipokwenda Galilaya, si wapi ni iko kwenye Luka.
Ni wapi Yesu, ili tujue Yesu ni mfano wa Musa, na yeye alisema pua kwa pua, jino kwa jino, pua kwa pua, jino kwa jino, jicho kwa jicho. Unasema kwamba mimi nimeuliza kinyume na aya.
Nimeshasema mfano.
Hebu tusome aya. Aya inasemaje? Inasema nitakuondokeshea nabii mfano wako wewe. Ni mfano wake kunini?
Mfano haina maana atakuja na sheria kama zile.
Ni mfano wa utume wake. Ni mfano wa utume. Kama Mungu alisema mfano wako wewe Musa, si mfano kimaumbile, maana Musa ni mrefu, ni mnene, ni mwembamba. Hapana.
Mfano wake ni vile vya kiroho, si katika mafundisho.
Alikuwa ni mfano wa utume wa Nabii Musa. Sasa inatakiwa wewe kufahamu utume wa Nabii Musa ulifanana na utume wa nani? Ndio maana mimi nimeuliza utume wa Nabii Musa. Musa akapewa Torati, akaambiwa hivi, jino kwa jino, pua kwa pua. Kama Yesu ni mfano wa Musa, ni wapi Yesu alijitokeza na yeye akawa mfano wa Musa kwa utume wake? Naye akasema na mimi nimepewa Injili, jino kwa jino, pua kwa pua, nini kwa nini, wapi? Unakuja kusema naenda kinyume. Siendi kinyume.
Hapa tunafananisha mfano wa utume wa Nabii Musa na mfano wa Nabii Yesu na mfano wa Nabii Muhammad. Lakini peke yake aliyeambiwa jino kwa jino ni Mtume Muhammad, pua kwa pua ni Mtume Muhammad kama alivyoambiwa Musa, ikiwa na maana kwamba mfano wa Nabii Musa ni Mtume Muhammad. Wewe unakuja kusema nimeenda kinyume. Sijaenda kinyume, naenda utume wa Nabii Musa ni nani? Wapi Yesu alisema pua kwa pua kama alivyoambiwa Musa? Wapi? Inatakiwa urudi hapo uthibitishe hilo. Tunaacha hilo, naenda katika jambo la pili. Unasema katika Hesabu 12 aya 6, tusomee andiko. Imekataa kabisa, hakuna mfano wa Musa Israeli, hawezi tokea. Eti mimi nimepachika nini? Hakuna nilichopachika. Soma hiyo 12:6 Hesabu. Unataka kuwatangazia watu nimepachika.
Sikilize. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Simamia hapo. Akiwepo nabii kati yenu, wanaoambiwa hapo ni wana wa Israeli. Akiwepo, manake akitokea nabii kati yenu, akitokea nabii kati yenu, mimi Mungu nitajifunua kwake kwa ndoto, nitasema naye. Twende kazi.
Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa,
Simama. Sivyo ilivyo, manake Mungu anakataa. Mungu anakataa, sio ilivyo, manake haiko kwa mfano wa Musa, haiko kama Musa. Hawa nitasema nao kwa mfano, nitasema nao kwa ndoto, lakini sio kama Musa. Ndio maana yake. Kama hapo si kama Musa, bi maana Mungu anatenganisha na manabii wote watakaojitokeza Israeli wako tofauti na Musa. Yesu alijitokeza Israeli. Inakataa kabisa. Swali langu liko hapo, wapi Yesu amesema jino kwa jino kama Musa ili tuamini yeye ni mfano wa Musa?
Mwalimu Chikawe, naona tumeulizwa tena swali lile lile, kigongo kimerudi pale pale. Karibu tena kwa ajili ya kuja kujibu swali hilo tuliloulizwa na Mwalimu Kesedee. Una dakika 5 zingine za kuhakikisha unasawazisha pale ambapo ulikuwa unaona kuna ambapo umeambiwa kuna mapungufu. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza namshukuru mwinjilisti mwenzangu, maana mimi namhesabu kama mwinjilisti kwa sababu anatoa maandiko ya Biblia ili watu wayaelewe vizuri. Amesema mwenyewe kwa kinywa chake 12:6 Hesabu waliambiwa wana wa Israeli. Kasema mwenyewe sasa hivi. Sasa nenda 7 mpaka 8. Hiyo hiyo 12 Hesabu 7 mpaka 8, alafu rudi kwenye nani ni mjibu hoja. Kwanza ninachokifanya kuweka sawa sawa upotoshaji anaouweka kwenye maandiko ili watu wapate kuelewa maandiko maana tuna tofauti hapa. Kuna Waislamu na Wakristo. Waislamu wanamsikiliza mwalimu kasema nini, hawana haja ya kujua vitabu vinasema nini. Lakini kwa Wakristo wanataka kuelewa maandiko yamesemaje, yawe hadithi, iwe Qurani au Biblia. Tuna makundi mawili hapo. Hapo wanamwangalia yeye kwa utaalamu wa kuzungumza, akipachika maneno yake kutegemeza aya za Qur'an, za Biblia ambazo hazina maana ile. Hebu twende maana halisi 7 mpaka 8.
sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa.
Anachokataa ni kipi? Kwamba hakutakuwa na nabii? Hebu nenda mstari unaofuata.
Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
Ndiyo.
Kwake nitanena mdomo kwa mdomo.
Hicho ndicho anachokizungumzia, tofauti ya Nabii Musa na manabii wengine katika Israeli kama mwenyewe alivyosema.
Hebu nianzie moja. Kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi.
Simama kwanza. Twende kwanza dakika zangu 5, turudi pale pale. Turudi pale pale.
Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa? Hakunena na sisi pia?
Ehe.
Bwana akasikia maneno hayo.
Ndio.
Mungu kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu.
Ndio. Ndio. Hiyo alishalizungumza Kesedee, maneno hayo wanaambiwa Waisraeli, hakuna Mwarabu hapo. Mwarabu hahusiki kwenye hayo maneno. Waisraeli ndio wanaambiwa, kasema mwenyewe Kesedee hapa. Mstari ule wa 8, nataka ule mstari wa 8. Tofauti yake ni ipi?
Kwake nitanena mdomo kwa mdomo,
Anasema mimi kwa Musa nitanena mdomo kwa mdomo,
maana waziwazi wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona.
waziwazi, wala si kwa mafumbo. Sasa andiko hili analiweka Kesedee iwe mfano wa Muhammad. Sasa twende kwenye ile hadithi. Mungu anasema kwa Musa atasema naye uso kwa uso, mdomo kwa mdomo, ili Muhammad awe sawa na Musa, mfano wa Musa, Mungu atasema naye mdomo kwa mdomo. Hadithi inasema hivi, aliulizwa Aisha, Muhammad kamuona bwana wake? Aisha anasema kwa tamko hilo mimi nywele zinasimama. Ehe, endelea pale ulipokuwa umeishia.
Jua endapo mtu akitakuza mambo matatu Atakuwa amekwambia uongo.
Mtu akikwambia mambo matatu atakuwa amekwambia uongo.
Atakaye kueleza kuwa Muhammad amemwona Bwana wake ameongopa.
Atakayesema Muhammad kamuona bwana wake ni muongo. Kwa hiyo wewe unapotuambia Musa eti mfano wake Muhammad wakati Mungu ameahidi kusema naye uso kwa uso, wewe ni muongo. Ehe.
Macho hayamfikii kumuona, bali yeye anafikia macho kuyaona na kuwaona.
Asante, hadithi ni ndefu inatosha, pointi iko hapo kwamba atakayesema Muhammad kamuona Mungu ni muongo. Mungu anaahidi Musa atasema naye uso kwa uso, na wasomaji wa Biblia mtasoma kitabu cha Kutoka 33:11. Kitabu kile Kutoka kinasema Mungu akasema na Musa uso kwa uso kama vile mtu anavyoongea na rafiki yake.
Maswali mangapi? Mawili maswali.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda Yakobo 2:12. Anataka sheria.
Yakobo
Yakobo 2:12 anataka sheria. Yesu amepewa sheria. Anasema amepewa. Yesu sio mpewa sheria, Yesu ni mtoa sheria. Sheria zote zimetolewa na Yesu. Torati unayoiona Yesu ndio kaitoa, sio kapewa. Hapewe na nani? Yeye ndio mtoa sheria, Yesu.
swali lingine moja moja.
Yakobo 2:12.
Yakobo, ngoja nisome Yakobo 2:12.
Tena anza 10 tupate faida vizuri. Alafu tanianda ile Ibrania 3 ngapi meni?
Kama na Yakobo 2.
2:10, anzia 10 pale.
Yakobo 2:10 nasema hivi.
Ndio.
Yakobo 2:10, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote
Mtu awaye yote atakayeshika sheria yote
ila akajikwaa katika neno moja amekosa juu ya yote.
akajikwaa katika neno moja, amejikwaa katika yote.
Kwa maana ya aliyesema usizini pia alisema usiue.
Aliyesema usizini uwe.
Basi japokuwa ukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria.
Japokuwa ukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Hiyo ni Musa. Yakobo anatunukulia habari za Musa. Twende aya inayofuata.
Semeni ninyi na kutenda kama watu watakao hukumiwa kwa sheria ya uhuru.
Semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Sheria ya uhuru ni Injili ya Kristo Yesu. Ni sheria. Huwezi kufanya jambo lolote bila kuamriwa. Kwa mfano hapa tunasema tumuhubiri Yesu Kristo, ametuagiza. Hiyo ni sheria na ni amri kuu, agizo kuu. Twende tukamhubiri Yesu na kuwafundisha watu na kuwabatiza. Alafu akawa anazungumza ubatizo wa mchanga. Hakuna ubatizo wa mchanga, ndugu yangu, anachomekea mambo. Kwa hiyo hivi Yesu aliagiza nyinyi ubatizo wa mchanga. Twende kwanza mwalimu Ibrania 3 pale, hebu nikumbushe Ibrania 3 ngapi ile?
3:2 hapo.
Ibrania 3:2.
Ngoja nisome kwa haraka haraka. Inasema
Alafu utaruka
wangu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtakabani sana mtume na kuhani mkuu wa Mungu wetu Yesu,
ndio. Mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu Yesu
aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka kama
aliyekuwa mwaminifu, yeye aliyemweka kama Musa.
Musa naye alivyokuwa katika nyumba yote ya Mungu.
Ehe. Ndiye yeye aliyekuwa katika nyumba yote ya Mungu.
Kwa maana huyu amehesabiwa kuwa amestahili kutukufu zaidi kuliko Musa.
Huyo amehesabiwa amestahili utukufu zaidi kuliko Musa. Malizia mstari wa 6 na nyosha mikono hapo. Na hiyo
Bali Kristo kama mwana wa Mungu juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana.
ni sisi. Kristo ni mkuu katika nyumba ya Mungu ambayo nyumba yake ni sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu wa mbinguni awabariki.
Sawa kabisa.